Leo siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2019 nakutana tena katika Habari Clouds. Naitwa Harris Kapiga, asante kwa kuchagua Habari Clouds. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi zinaitwa Habari Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupeleka gari la kubeba wagonjwa katika kituo cha afya cha Kibaoni kilichopo halmashauri ya mji wa Ifakara ili tu kuwapunguzia wananchi gharama za kukodi gari kwa shilingi 800,000 pale mgonjwa au wagonjwa wao wanapokuwa wamepata rufaa. Taarifa ya Godfrey Kusolwa inaeleza zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo leo wakati akizungumza na wakazi wa mji wa Ifakara katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa kituo cha mabasi cha mji huo. Amesema iwapo fedha za makusanyo ya mapato ya ndani katika halmashauri husika zingekuwa zinatumika ipasavyo, kusingekuwa na changamoto kama hizo. Akaongeza serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuboresha huduma za afya kwa wananchi, hivyo akawataka wakazi hao kuendelea kuwa na imani na serikali yao.
Nimepita mwenyewe hospitali ya huko Mahenge, nimekuja mwenyewe kwenye hospitali hii na niko na katibu mkuu. Namtaka katibu mkuu aratibu mgao wa pili tulete hospitali ya wilaya na tuanze na hapa Ifakara ili iweze kupokea wagonjwa hawa.
Pia waziri mkuu akaielekeza ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia katibu wake mkuu aliyeambatana naye ihakikishe katika mgao wa ujenzi wa hospitali za wilaya, halmashauri ya mji wa Ifakara inapewa kipaumbele kwa sababu eneo hilo ni kubwa na lina idadi ya watu wengi, lakini hakuna hospitali ya wilaya, hivyo kusababisha msongamano mkubwa katika kituo cha afya cha Kibaoni.
Naambia wagonjwa wanaoshindikana hapa kusafirishwa kwenda Morogoro, mnakodi gari St. Francis kwa shilingi 800,000. Mtanzania gani ana uwezo wa shilingi 800,000 hapa? Nitampigia simu Waziri Ummy, kati ya mgao wa ambulensi zinazokuja moja lazima iletwe hapa, bora apunguze maeneo mengine ailete hapa.
Baadaye waziri mkuu akapata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wagonjwa. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa amesema watumishi wa umma wanatakiwa kujiepusha na migogoro kwa kuwa ni kinyume na taratibu za kiutumishi.
Huduma zikoje? Mapokezi, mnapokelewa vizuri? Madaktari wanakuwepo kwenye vyumba na lugha yao ikoje? Yule nesi mkali yule anaitwa nani? Daktari unanifinya mimi.
Mahakama Kuu itaanza kusikiliza kesi ya kupinga ukomo wa urais iliyofunguliwa na Desiderius Mgoya dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Taarifa na Joyce Shebe.
Mahakama Kuu itaanza kusikiliza kesi ya kupinga ukomo wa urais iliyofunguliwa na Desiderius Mgoya dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mgoya, mkulima mkazi wa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, amefungua kesi hiyo chini ya kifungu cha 4 cha sheria ya utekelezaji haki na wajibu sura ya 3 ya mwaka 1994 na chini ya ibara ya 30 kifungu cha 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Uamuzi wa kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo umetolewa leo mbele ya jopo la majaji watatu likiongozwa na jaji kiongozi Eliezer Feleshi, Jaji Behaji Masudi na Jaji Saif Kulita. Kabla ya kuendelea kwa maelezo zaidi, Jaji Feleshi alimuuliza Mgoya ni mkulima wa mazao gani na kama ana wakili, na akajibiwa kwamba ni mkulima wa mihogo, matikiti maji na mboga mboga, na katika kesi hiyo hana wakili.
Asante sana Joyce Shebe. Manispaa ya Kinondoni imeanza rasmi zoezi la kuboresha ufuko wa Koko na kufanya kuwa wa kisasa zaidi, na hii ni mara tu baada ya kukamilika kwa mchakato wa kupatikana kwa mzabuni. Aziza Kindamba ameandaa taarifa, karibu sana.
Jiji la Dar es Salaam limezungukwa na bahari na fukwe mbalimbali, lakini pata picha utakapokuwa unatalii katika ufukwe mwanana kama huu. Huu ni muonekano wa ufukwe wa Koko ambao unatumiwa na watu wengi wa jiji la Dar es Salaam na hata wale walio nje ya jiji.
Na hii leo manispaa ya Kinondoni imeanza rasmi utekelezaji wa mradi huo wa ufukwe wa kisasa.
Mradi wa Coco Beach ni mradi utakaogharimu takriban shilingi bilioni 13.6 na tumekamilisha taratibu za kumpata mkandarasi na leo tunamkabidhi site, na mkandarasi huyo anaitwa Tanzania Building Works.
Ni vitu gani vitakavyopatikana ama vitakavyokuwa vinapatikana kwenye ufukwe huo mpya pindi mradi huo utakapokamilika?
Wananchi waje wapate upepo, kutakuwa na vitu vingi, kutakuwa na restaurant, kutakuwa na sehemu za kukaa, kutakuwa na sehemu za kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunategemea Watanzania na wana Dar es Salaam kwa ujumla wataenjoy mandhari haya sasa ya Coco Beach mpya.
Kutana na Abel Remabi maarufu kwa jina la Baba Saidi ambaye ni mfanyabiashara wa muda mrefu wa mihogo katika ufukwe huo. Anasema maboresho ya eneo hilo yasiwatenge wafanyabiashara wadogo pindi mradi utakapokamilika.
Tunategemea kwamba wafanyabiashara tuliokuwepo hapa basi wangetupa kipaumbele kwanza sisi tukafanya hiyo kazi, wasije wengine tena ambao wakaanza kuifanya kazi hapa ikawa kama vile Machinga nini complex.
Ujenzi wa mradi wa ufukwe wa kisasa wa Coco unatarajiwa kuchukua muda wa miezi 6 hadi kukamilika kwake.
Asante sana Joyce Shebe kwa taarifa ambayo imeandaliwa na Aziz Kindamba. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametimiza ahadi ya ufadhili wa masomo kuanzia kidato cha 5 hadi cha 6 kwa watoto wa kike 100 kutoka familia duni waliofaulu masomo ya sayansi lakini wakashindwa kuendelea kwa kukosa ada. Huyu ni Tibashema Edward na taarifa zaidi.
Ufadhili huo umehusisha kulipiwa ada na vifaa vya shule ikiwemo sare, mabegi, vitabu, madaftari pamoja na nauli. Avelin Ruben ni mmoja wa wanafunzi waliopata ufadhili huo.
Tunapitia mengi sana magumu, changamoto, tunasoma katika mazingira magumu sana, wazazi wetu ndio hivyo, kipato chao ni kigumu, lakini nashukuru sana mkuu wa mkoa kwa kutuona kwamba tunasoma katika mazingira gani, nasi tunakuahidi kwamba hatutokuangusha katika hili.
Makonda amesema lengo la ufadhili huo ni kumkomboa mtoto wa kike kutoka katika familia duni ili aweze kupata elimu bora itakayosaidia kubadilisha maisha ya familia yake pamoja na taifa kwa ujumla.
Mliokuja hapa leo na wale ambao tayari wameshaingia kwenye shule, mafanikio yenu sio tu mafanikio ya baba zenu na mama zenu, sio tu mafanikio ya jamii mnayoishi nayo, ni mafanikio ya taifa letu. Nchi hii inawategemea sana, na ndio maana tunachukua jukumu la kuungana na Rais kuwaandaa ili mje muitumikie hili taifa kwa uaminifu na uadilifu.
Balozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE Khalfan Abdurrahman Al Mazuki akatoa neno juu ya ufadhili huo.
وهذا المشروع اللي تكفل بمصاريف تحمل 100 طالب علم.
Na huu ufadhili wa kuwafadhili watoto 100,
هذا مشروع يعني كبداية، وإن شاء الله في المستقبل بتشوفون المشاريع اللي بنقوم بمساعدة الأخ بول ماكوندا في مختلف القطاعات إن شاء الله.
anasema huu ni mwanzoni tu, lakini mtakuja kuona misaada mingi tena baadaye kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewasisitiza wanafunzi hao kuhakikisha wanaweka jitihada katika masomo yao.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa hapo ametumika kama destiny helper, ameconnect wanafunzi na yule mfadhili ambaye anawafadhili. This is very good. Good job. Good job bro. Kampuni ya simu za mkononi Tanzania Vodacom imeendelea kuboresha huduma ya mawasiliano vijijini kupitia mfuko wa fursa sawa kwa wote, huku kampeni ya mtandao Super nayo ikizidi kufanya vizuri sokoni. Tupate taarifa kamili.
Serikali imeendelea na sera ya kuboresha huduma za mawasiliano vijijini kwa kuboresha huduma ya mkongo wa taifa, lakini pia imekuwa ikiasisitiza makampuni na mashirika binafsi yanayotoa huduma hiyo kuhakikisha yanaboresha huduma zake kwa wananchi. Katika kutekeleza agizo hilo, kampuni ya simu za mikononi Tanzania Vodacom imeeleza namna ambavyo imekuwa ikiboresha minara yake katika maeneo mbalimbali nchini kupitia mfumo wa fursa sawa kwa wote.
Kwa mfano saizi unaweza ukatoka Tandahimba ukapata 4G yenye kasi ya ajabu ya Vodacom moja kwa moja mpaka utapofika iwe ni Horohoro au ni Kagera Mtukula kule.
Kwa hiyo tumekava nchi nzima.
Linda Riwa ni mkurugenzi wa kitengo cha biashara kutoka Vodacom, anasema miongoni mwa huduma zilizoboreshwa ni pamoja na kampeni yao mpya ya mtandao Super ambayo kwa sasa inafanya vizuri zaidi sokoni.
Cha tofauti ninavyosema bonge la bando, ninamaanisha bonge la bando kwa sababu kwenye upande wa internet tunakupa mpaka mara 5 ya ulichozoea kukipata sasa hivi. Kwa hiyo kama kwa shilingi 500 ulikuwa umezoea kupata MB 70, sasa hivi tutakupa MB 500.
Asante sana. Kama kwanza ndio umeungana na Habari Clouds, hujachelewa bado. Nataka tufike kwa mwewe, tuende kwa kimataifa, uchumi na michezo pia, zote ziko hapa hapa Habari Clouds. Mimi nimempatia jina huyu jamaa binafsi, mimi namuita Prof kwa sababu anatufundisha, anatukumbusha na vitu vingine vizuri anavifanya, lakini kikubwa huwa tunajifunza kila siku. Karibu.
Wengi mnaposikia kuhusu vumbi, kumbukumbu ya kwanza inayowajia ni kuhusu eneo la Tora Bora. Tora. Kwa wale wasiojua, Tora Bora lilikuwa eneo la milima huko Afghanistan lenye mapango mengi, ambapo kiongozi wa juu wa kundi la Taliban Osama bin Laden na viongozi wa ngazi ya juu wa kundi hilo ndipo ilikuwa maskani yao. Basi kwa hapa Tanzania unaweza kuiona Tora Bora huko katika barabara ya kutoka Mrombo Oljoro mkoani Arusha, kama unaelekea Simanjiro mkoani Manyara. Huwahusika na hapa ndipo vumbi lilipozaliwa na kuleta adha kwa wakazi wa Mbuyuni na kijiji cha Mirongoine wilayani Arumeru. Licha ya ubovu huu, lakini wahusika mmekuwa mkikusanya ushuru kutoka kwa madereva wa malori haya ya mchanga na kokoto kila anapopakia hapa Tora Bora. Hivi kama hali hii ni msimu wa kiangazi, hali itakuwaje msimu wa mvua za vuli utakapoanza? Mmeliwaza hilo jamani? Ni wazi huduma ya mawasiliano kutoka upande mmoja kwenda mwingine zitakoma hapa. Mtafanyaje zikishakoma huduma hizo? Mbali na hilo, Mwewe anawakumbusha wahusika kuwa na moyo wa huruma kwa wanafunzi hawa wanaokwenda shule kupata elimu. Tambueni nao wanahitaji barabara bora ili mabasi yaliyoacha kuja huku yarudi kutoa huduma. Kutoka barabara ya Mrombo Oljoro mkoani Arusha, kama unaelekea Simanjiro mkoani Manyara, Mwewe ameonesha, alafu huyo.
Asante sana Mwewe. Kuna miamba miwili mwamba mmoja unaitwa Netanyahu na mwingine ni Donald Trump. Hii miamba imefanya nini? Habari zaidi ndizo ambazo zinafuata.
Hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.